Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku nyingine ambapo siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya mazoezi yake binafsi baada ya kutua katika mji ule ama katika nchi ya Nigeria, katika mji wa Lagos, ambapo ifahamike tumeona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kutua na wachezaji 24 kikiwa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck, bila kumsahau kocha msaidizi Suleiman Matola, ambapo kikosi hiko kimeenda kwa ajili ya kazi moja tu, kuhakikisha kwamba kinawapa burudani mashabiki wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike mchezo wa Simba na Plateauunited, ambapo mchezo huu ni wa kufuzu ile hatua ya awali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, umeweza kusogezwa mbele na utachezeka siku ya Jumapili Novemba 29 mwaka 2020 kwenye uwanja wa New Jos uliopo mji wa Jos kuanzia saa 10 jioni, yaani majira ya kule Nigeria. Lakini kwa upande wa Tanzania itakuwepo ni majira saa 12 jioni, ambapo tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kufika tu katika mji wa New Jersey siku ya jana waliweza kufanya mazoezi ya kupasha viungo, yani walienda gym kwa ajili ya kupashapasha miili yao. Na siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuingia kiwanjani kabisa kwa ajili ya kufanya yale kucheza mpira ili kuzoea mpira na viwanja vya Nigeria. Kwa hiyo tunaona kikosi hicho kinaongozwa na wachezaji 24 kikiwa kina magolikipa watatu, yani kikosi cha wekundu wa Msimbazi kina magolikipa watatu hapa tukienda kumwongelea Ali Salim, Aishi Manula, Beno Kakolanya, bila kuwasahau kinaongozwa na mabeki nane, yani Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Ibrahim Mohamed, Joshua Nyango, Pascal Wawa na Kennedy Juma, na kina viungo saba, yani Jonas Mkude, Mzamiru, Saidi Ndemla, Ghalib Ali, Hassan Dilunga, Francis Kahata, Clatous Chama, na bila kuwasahau washambuliaji sita, yani John Bocco team captain, Meddie Kagere, Miraji Athmani, Bernard Morrison, Luis Miquissone, Ibrahimu Ajibu. Na siku ya leo tumewashuhudia wachezaji wote wameweza kuingia kiwanjani kwa ajili ya kucheza ule mpira na kunyosha nyosha miguu na kucheza mpira ili waweze kuzoea. Lakini kwa moja kati ya vitu ambavyo kocha wa timu ya soka ya Simba, kocha msaidizi Suleiman Matola ameweza kufurahia kufika katika mji wa Nigeria, na ameweza kuthibitisha kwamba na kusema kwamba kazi moja tu iliyowapeleka kule ni kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Plateauunited, kisha wakija Dar es Salaam kazi inakuwa rahisi, yani waweze kupata nafasi ya kufuzu kuendelea mbele. Ifahamike tu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinashiriki mashindano hayo kwa mara nyingine tena baada ya msimu wa mwaka jana kutolewa na UD Songo katika hatua ya kwanza tu kabla ya hatua ya makundi, lakini kwa mwaka 2018 waliweza kufanya vizuri na kufika ile hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na TP Mazembe. Lakini ifahamike timu wanaocheza nayo yani Plateauunited ndio kwa mara ya kwanza wanashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi wanaona kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kufuzu mashindano hayo na kusogea hatua ya mbele zaidi, na kama wakifanikiwa kushinda basi watakutana na Platinum United, ambapo Platinum nao watacheza na timu nyingine kule. Kwa hiyo watu wengi wanaombea Simba ifanye vizuri ili iweze kupeperusha bendera ya Tanzania na tuweze kupata nafasi ya kuingiza timu nyingi zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaitakia vipi klabu ya soka Simba katika michuano hii? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.